Harmonize ameweza kuchoma zawadi zote ambazo amemnunulia KAJALA baada ya KAJALA kuweza kumdisappoint. Kama unavyoona hiyo zawadi ya cheni pamoja na ua, ilo ua zuri kabisa limeandikwa KAJALA. Ukizingatia ilo ua hapo limeandikwa KAJALA, yaani ukilisoma vizuri mwanzo nilivyokuonyesha hiyo picha hapo limeandikwa KAJALA. Harmonize ameweza kuposti caption chini akisema wasting of time and money, akimaanisha ni kupoteza tu muda pamoja na fedha. Lakini ua hilo akaweza kulichoma moto kama unavyoliona hapo linavyoteketea. Huyo ni Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonesha hisia zake zinavyomuumiza zaidi kwenye mapenzi. Ikumbukwe Ibra ameweza kuondoka kwenye record label yake na akabaki na KAJALA kama kipenzi chake ambacho kinamfariji baada ya record label yake Konde Gang kuweza kuvunjika. Lakini leo tena penzi na KAJALA limeweza kuvunjika hadi Harmonize amekuwa akichoma zawadi zote alizowahi kumnunulia KAJALA moto. Ikumbukwe ni kitu ambacho kinamuumiza zaidi kutokana na mshikaji design fulani kama ameshindwa kumove on kwenye penzi zito ambalo aliingia yeye pamoja na KAJALA. 2022 kapo yao iliweza kuwa kapo bora na ilitamba zaidi kwa mwaka huo. Lakini leo kidonda kimeweza kuingia mchanga, yani kidonda kimemwagiwa pilipili, bado tu hakijapona, watu wamemwagia pilipili nyingi zaidi. E bwana, Harmonize hakika anateseka sana na masuala ya mapenzi, yani upendo. Kama bado haujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe. Ukisubscribe utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa ya Bongo Complex na utakuwa unapata habari zetu pale pindi tu zinapoweza kutoka. E bwana, kwenye taifa la Tanzania sasa hivi kuna uwezekano watu ambao wanateseka zaidi na mapenzi. Wa kwanza ni Harmonize, lakini wa pili design fulani hivi kama Haji Manara. Yani ndio watu ambao wanateseka sana na mapenzi. Yani Manara na Harmonize wakitoa ngoma inaweza ikahiti kweli kweli, kwa sababu mapenzi yanawatesa design fulani ile kinoma noma. Yani si naweza sema sijui wana gundu na masuala ya upendo, yani wao wanayataka mapenzi design fulani, mapenzi kama hayawataki. E bwana, hii ni noma tena ni noma zaidi. Dondosha komenti yako hapo. Wewe unaonaje swala la Harmonize na KAJALA, mara wanapendana mara wanarudiana? Na ikumbukwe Harmonize aliweza